Chairman tulikuwa tunazungumza naye hapa na amesisitiza kabisa na akadai wewe sio msanii wa gospel.
Pia DJ Labs.
Na pia DJ Labs the same, ambaye tunafahamu alikuwa ni personal DJ wako tangu kitambo. Wewe ni msanii wa gospel au umeingia kule kwa mapenzi?
Wacha kwanza ni wajibu wao. Kwanza Ringtone niliona akisema mimi ni alisema nini kuhusu usherati? Kuna kitu alisema.
Wewe ni msherati.
Alisema wewe ni mkubwa wa washerati sasa.
Tupu.
Sasa kama mjui yeye ndio mkubwa wa usherati. Ringtone akosi kwa DM ya msichana yote hii Nairobi. Wacheni niwaambie, na namwambia.
Exclusive.
Sasa yeye ache kushinda shinda point fingers, kwanza aoe, atafute bibi. Juzi niliona mlikuwa kwa nyumba yake. Nyumba chafu inahitaji mwanamke bana. Tuanzie hapo tu kwanza. Fridge imeoza. Microwave imeoza. Unaona? Anapika sukuma. Mwambieni atafute bibi 2022, a settle down, sawa? Akisha settle, unajua bibi atamweka hivi laini, eh? Hii mdomo yote ako nayo atakuwa nayo. Atakuwa anaongea hivi anakumbuka, nikirudi kwa nyumba anaweza pigwa, hata anaweza kaliwa na mwanamke huyo. Aombe Mungu sana ampatie.
Na hiyo amesema wewe si msanii wa gospel. What's your take on that?
First of all, unajua kwanza salvation inakuanga personal kwa msee, sawa?
Yeah.
Mimi ni msanii, mimi ni msanii wa gospel, mimi ni msanii wa Yesu, sawa? Na mimi bado ni msanii na spread positive vibe. Love song is not a bad thing. Sisi wote tunahitaji kubembeleza wapenzi wetu, kuwaimbia, kuwadekeza, unaelewa? Ama Ringtone yake enda kutafuta demu, ataenda aseme Mungu ameniambia wewe ndio bibi yangu. Nadhani huyo msichana atakubali? Haezi.
Makosa.
Na acha nikwambie the funny thing vile anashinda amesema sasa hivyo. Niko sure wasichana wake anawachezeanga tu dawa ya baridi hapo. Anacheza hivi alafu
Kile ambacho Ringtone anasema pale kwa video ya dawa ya baridi, ile video ina usherati mingi sana kwa sababu wasichana wamevaa nguo eti anasema wako uchi na vitu kama hivyo.
Hiyo ni kali.
At least ungewafunika kidogo wasivae nguo ambazo
wapi? Wapi? Mgani ako uchi, mgani, mgani?
anasema hivyo.
Hivyo ndio anasema, labda alikuwa mangua hiyo siku akisema hivyo. Ama anazitumia, ama hiyo video hajaiona poa. Awache siasa mingi.
Yeah.
Ringtone kwanza anafaa kunitafuta nifanye naye collab. Wacha nianzie hapo, nimsaidie hiyo maisha yake.
Eh.
Kwanza tuanzie hapo.
Zungumza na Ringtone. Kamera ndo hizi hapa mingi.
Mwambie akam.
Unitafute mimi nifanye naye collab, nikusaidie. Wache siasa mingi. Uko na pesa sawa, tumekubali. We ni chairman, mimi tumekubali sawa. Lakini sasa unahitaji kazi. Wache mambo mingi. Kutukana nani, kuongelelea nani. But you make sense at some point, eh?
Yeah.
Kuna point zingine, kuna issues yo nini na ana making sense. Na ni rafiki yangu. Sasa sijui mbona aniambiangi.
Tuko 2022. Ningependa kujua the last time we had conversation with you ulituambia time ya Nimo na Diana kuongea ikifika watazungumza. So tungependa kujua, na ni kitu tulikuwa tunazungumzia na hawa my friends hapa kabla tu ukuje, tungependa kujua is that one of your resolutions hii mwaka umake wakutana wazungumze kama na mkuu wa familia tena?
Unajua nashindanga nimesema relationship na friendship ni personal. Siwezi force kitu yote. Hiyo time ikifika ita float. And then na pia mimi sitakangi kuwaongelelea, unajua pia hao wanaweza jiongelea.
Yeah, Mr. Seed, ningependa kukuuliza kuhusu music yako.
Yeah.
Wakati ulikuwa umesainiwa pale EMB, kuna ngoma nyingi ambazo mlizifanya. Na saizi ukiingia YouTube, ngoma kama yenye mlifanya na Bahati haiko YouTube.
Haziko by the way.
Nini ilifanyika?
Sijui. Pia mimi nilipigiwa from you TZ best yangu akaniambia na hiyo swali hata I think ndauliza. Na nilikuwa na juzi na Bahati, sijui mbona sikumuuliza.
Hazipo YouTube, hakuna ngoma yote yenye
Tuliingia hakuna. So I wonder what's going on. But I don't know. Unajua saa hii ako kwa fight mingi, so huwezi jua who is doing. But me I'm okay so long as my content is good, mi niko sawa. But kama kuna mtu yote mwenye anafanya hiyo nini, Si poa, si wasanii tuna put in a lot of work. Ni kama saa hii I had a lot of hit songs hiyo siku, so mtu akiingia YouTube anazitafuta anakosa, unaelewa? Si poa hata for the industry, for my fans wetu, yeah.
Wewe ni rafiki ya Wisdom?
Siwezi sema. Sijui nilimuongelesha last lini, 2018 I think.
David Wanda.
Yeah. Wanda ni rafiki, Wanda ni bro wangu sana.
Juzi Wisdom alifanya interview na mmoja wetu na akadai eti kuna vile David Wanda anateseka na amefinywa sana na anaogopa kuongea. Labda unaweza tuelezea kwa upande wa mziki wake yeye ako aje? Kwa sababu ni rafiki yako wa karibu.
Nani Wanda?
Yeah.
Wanda anadu poa sana, wacheni niwaambie. I think kukosa kazi lakini inakuanga mbaya. Ushasikia Bible inasema an empty mind. Ndonga an empty mind is the devil's workshop ama nini?
Commentator, kizungu kinakutoka?
Watu wache.
Niko fine.
Wanda is doing good, wacheni niwaambie. And mi napenda Wanda sana by the way because ni msee tumegrow na yeye, ni mtu tume struggle sana na yeye and is doing good, and this year is going to do even yeah.
Better. Okay.
So watch out for David Wanda.
So Wisdom alidanganya.
Mi sionangi hata hiyo nasikia na nyinyi, mi hata sijui. Na get?
Ina trend number 7 YouTube.
Ah.
Kila mtu ako na opinion yake kuhusu mwenzake. Sawa.
Pia na issue nyingine ya ndugu yako mwenye ulisema ati huwa hasupport wasanii. Na hiyo issue inahusiana pia na the family friends wenzako akina Bahati. Sijui kama uliona ile video yenye Diana alitoa akisema Willy Paul alijaribu kumlazimisha kufanya mapenzi. Uliona hiyo video?
Nilisikia, niliambiwa.
So Willy Paul ametake legal action na koti ikatoa order eti Diana pull down hiyo video na bado haja pull down. Wewe kama mtu mwenye amesha pull down, okay, wewe kama mtu umekuwa karibu na hao watu wote kitambo, wakati walikuwa kwa gospel, unachukuliaje hizi issue za wasanii kupelekana kwa makarao?
First, najua hizi tunaita hizi ma beef, hizi manini ni part of showbiz, right? Kuna yenye inajenga. Sawa? Kuna yenye inajenga but kuna yenye inakuwa sasa tu personal. Unaelewa? Lakini story yote nasikia mimi, unajua mimi sikwangi, by the way, mimi mind my own business, yeah? Unaweza sikia mtu anaweza, hata wife yangu ndio hukuja aniambie, umeona hii, umeona hii. So yeye ndiye ananiambia according to vile ame understand. Mimi sinanga time ya hizo vitu. But first naweza sema, naweza nikiongelea mimi, mi nakuanga family person. Sisi wote tunajua vile family inakuanga important kwetu. So when someone attacks your family, si right. Wanaume inakuanga pigana na mimi ni mimi na wewe. Usijaribu kuingiza familia yangu, bibi yangu, watoto wangu ama nini. Naelewa? Hiyo ndio one rule kila mtu anafaa kujua. Umeona? Na anytime umeguza familia, you hatu huu msee mbaya. Unaona? So kwa hizi stories zote nasikia kuna a lot of feelings, a lot of nini, a lot of nini. Si tumegrow pamoja. Tumelala nyumba moja, mimi, Bahati na Willy. Kitanda moja, hata si kitanda, chini kwa nini, unaona, kwa mattress chini. Sawa? Tumelelewa like na the same mother. I get? So sometimes, na hiyo ndio ilifanya one, hiyo ilikuwa one of my reasons mimi hii mwaka nilisema wacha nitafute Bahati to sit down and settle whatever we had because of our kids. Unaona? Hapa kuna kids wako involved, kuna a lot of people wako involved. So for me naweza sema wacha tu mambo mingi, hata kama ni kuapologize. Unajua kusema pole bro, haikuluzishii anything.
Sure.
Buda, mimi naendanga mtu amenikosea lakini naambia niaje pole. Naka stupid lakini at the end of the day na value peace yangu, you know? Yeah, so hizi story mingi hazi make sense. So wazisettle tu na ziishi.
Okay, si tukimalizia, mafans wako wa expect nini after zile tumefanya 2021?
Unajua project zangu za 2022 nilizimaliza 2021.
Kijana fine.
Akapiga kazi.
Like mimi sahii ni ule msee nikiambiwa naweza release wimbo after every 2 weeks mpaka December na sijaingia studio.
Kapiga kazi. Hujarudi studio kufanya nini?
Na sitoi wimbo za album. Sawa?
Bado kwa album inakam?
Bro, album yenye natoa next sasa ni noma kushinda Black Child. Sasa wachana na hiyo. So me, I believe in, by the way, me I spend a lot of time in studio writing, recording nini, and I've done songs, I've done collabos with different artists from different countries. Juzi nilikuwa na Mbosso, tumefanya kitu noma sana that is about to drop in January. So yeah, so Uganda same, different artists, niko na projects kadhaa.
I can't wait for that.
So this year is going to be crazy, man. Yeah.
Okay. Happy New Year, Mr. Seed.
Happy New Year, asanteni sana. Forever mi ndaishi kuwa thank. I think mnajua hiyo. Mnafanya job poa sana na God awa bless manze.
By the way, thanks, ulitupatia jump hapa. Baridi haitupigi sana.
Nashukuru. Hii mwaka zinaenda kuwa a lot. So kama kuna mwenye hakupata tuta, yeah.
A lot more is coming.
Kama kuna mwenye hakuget tutajua vile itanini.
Yeah.
Haukutupatia hizi peke yake, by the way, ulitupatia, uko na headphones hapo kwa bag?
Na headphones na perfume.
Hebu toa. Haziko hapo?
Haziko hapa hivi eh.
Okay.
Na headphones na perfume na
Sawa.
Mimi niko na swali moja tu ya mwisho.
nini. Yeah.
Mr. Seed, this is for 2022, of which 2021 tumemaliza. What best thing imefanyika in your life 2021 yenye you just need to say thank you? The best thing ever.
Bro, I'm alive, man. I'm alive. My family is at one piece.
Very important.
Acha niwaambie kitu moja, 2021 family yangu ilikuwa imevunjika. Like imevunjika, bro. Before the album, it was crazy. It was bad. But I thank God. Yeah.
Thanks, thanks.